Asante. Kwa majina naitwa Ernest Mumbi, ni afisa kilimo wa shirika la maendeleo ya kilimo Njombe NADO. Siku ya leo tumeweza kugawa miti aina ya migirisidia kwa ajili ya kilimo misitu. Kwa siku ya leo tumekabidhi miche 560 kwa wakulima wasiopungua 150 ambao wanatoka kwenye vijiji tofauti tofauti vilivyopungua 15 kwa wilaya ya Wanging'ombe. Hawa wakulima wanawakilisha wakulima wenzao 450. Lengo kubwa la kugawa miche hii, kwanza tumeshagundua kuna mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea. Mabadiliko haya yameathiri uzalishaji kwa ujumla. Hivyo moja ya njia ya kukabiliana nayo ni upandaji wa miti rafiki na mazao. Hivyo tunaamini miti tuliyogawa leo itawasaidia wakulima, moja, kuboresha rutuba ya udongo, pili, itasaidia kubakiza unyevu au kutunza unyevu kwenye udongo, lakini pia ni chakula cha mifugo na pia itasaidia kuzuia hewa ukaa. Kwanza tunashirikiana moja kwa moja na wakala wa misitu Tanzania TFS. Miti hii mnayoiona leo hapa, mbegu tulitoa kwao, lakini pia waliweza kuwajengea uwezo maafisa wote wa shirika la NADO namna ya utunzaji wa miti hii. Hivyo hiyo elimu tutaishusha moja kwa moja kwa wakulima. Lakini kama mlivyoona leo tumeweza kualika idara tofauti tofauti, idara ya kilimo, idara ya mifugo, idara ya maliasili pamoja na maendeleo ya jamii, ili waweze kujua kabisa nini tunakifanya kule na wenyewe waweze kuhimiza maafisa wao ugani waweze kushirikiana na sisi. Lakini kama NADO tunashukuru sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ya Finland kupitia shirika la maendeleo ya chakula na misitu Finland linaitwa FFD, kwani limeanzisha mradi wa usiopungua miaka 5. Kwa hiyo NADO kama NADO kupitia huo mradi tutakuwa karibu sana na wakulima kufuatilia usimamizi, lakini pia na kuendelea kutoa elimu ya juu ya umuhimu wa hii miti.
Mimi naitwa Fatima Mgaya kutoka Wanging'ombe.
Yes, tuambie kwa sasa mara baada ya kupokea miti itaenda kuleta tija gani kwenu nyinyi kwa Wanging'ombe kwa sasa?
Miti katika kupokea katika nani inaenda kuleta kurutubisha ardhi na kuleta mvua katika kijiji chetu.
Ni hasa
Mvua na rutubisho wa ardhi.
Changamoto kubwa ambayo inasababisha hayo yote ni nini?
Kwa sababu ya kukata miti. Kitakuwa kina faida kubwa kuleta mvua na kurutubisha ardhi katika mashamba yetu.
Mnatoa wito gani kwa wananchi wengine?
Tunatoa wito kwa wananchi wengine, hamna kukata miti, sana sana kupanda miti.
Naitwa Elika Gaitani Gakye, natokea kijiji cha Usuka, ni katibu wa kikundi cha mwongozo Usuka.
Yes, tuambie miti hii ambayo inatolewa na shirika la NADO kwenu nyie inaenda kuwa na tija gani huko mnakoenda kwa sasa?
Kwanza tunashukuru NADO kwa kutuwezesha kutupa miti hii kwa kulingana na mabadiliko ya hali ya nchi, ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu gani itaenda kutuongezea kipato hususan, na itaenda kutuongezea angalau rutuba kwenye udongo. Hivyo tunawashukuru sana. Asilimia kubwa ni ukataji miti ovyo na miti kuwepo michache, na ndio maana mvua kuwepo chache. Ndio.
Mnatoa wito gani kwa jamii kuhakikisha kwamba wakati miti kwa sasa?
Mimi hasa nitakuwa miongoni mwa kuhamasisha wananchi kuweza kupanda miti kwa wingi ili kuepukana na hii hali ya tabia ya nchi. Hivyo basi ninaomba wananchi wenzangu tupande miti, tusikate miti ili tuweze kutoka kwenye hali ngumu hii tulionayo.
Na kwa nini watu wanakata miti? Sababu kubwa ni nini hasa?
Mtu ni kuto kupata elimu. Elimu hususan inatakiwa sana vijijini, kwa sababu mtu anaangalia kuni lakini haangalii mbele, na ndio maana mvua nyingi zinakata kulingana, kuni nyingi zinakatwa na miti mingi haipandwi. Ndio.
Langu wa mkurugenzi wa shirika la NADO.
Yes, tuambie zoezi kubwa ambalo linafanyika kwa siku ya leo ndani ya ofisi yako ni nini hasa?
Zoezi kubwa ambalo tunalifanya leo kwenye ofisi ya NADO ni kujaribu kuhamasisha wakulima ili waweze kulima kilimo msitu, kwa maana kwa lengo la kutaka kutunza mazingira. Tunakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi, kwa hiyo tunatamani tupate Wanging'ombe ya kijani, Njombe ya kijani, kuwezekana Tanzania iwe ya kijani kwa kupanda miti. Miti ni tunaweza tukasema ni miti ambayo ni rafiki wa mazao, kwa maana inaongeza rutuba chini ya udongo, lakini pia miti hii inakuwa na matumizi mengine. Unaweza ukatumia kama kuni ukiwa mkubwa, lakini pia majani yake yanatumika kama malisho. Kwa hiyo ina faida zaidi ya moja. Wakati huo huo mtu ukishakuwa mkubwa unasaidia kufyonza hewa ukaa ili kupunguza ile mabadiliko ya tabia.
Anaitwa Abdon Salis Komba kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Wanging'ombe, idara ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Yes. Hali
Wito wangu kwa jamii, naomba kwamba ikiwezekana kila mwaka katika kaya iwe angalau wanapanda miti hata mitano na kuendelea kila mwaka. Tukifanya hivyo, baada ya muda mfupi hali yetu itakuwa nzuri, na yule mtu ambaye alikuwa anategemea kwenda kwenye kamati ili apate kuni atakuwa hana shida hiyo, sababu atakuwa na kuni zake mwenyewe.
Nataka kuniambia inawezekana kile kilimo ambacho kinafanyika Wanging'ombe, kwa sababu tunajua ni vijiji vingi vimeamka vinajihusisha na shughuli za kilimo, hasa kilimo cha kuhamahama, kukata miti mwaka huu hapa shamba hili na mwakani kuhamia kile. Inawezekana hii ndio inayo inachangia kuharibika kwa mazingira kwa kiasi kubwa.
Hii hali inachangia kwa kweli, inachangia sababu unapokata miti unaondoa ile uhalisia wake, alafu unafanya kwa muda mfupi, tena mwaka mwingine unaondoka unakwenda sehemu nyingine, hiyo lazima ile hali iharibike. Kwa hiyo tunachofanya, ndio maana tunasisitiza sana upandaji wa miti.